Huyo ndo top scorer wa Azam, mfungaji anayeongoza kwa magoli, mrushaji Kangwa Bruce. Bajana anatafuta katika nafasi lo, wow! Rogers Kola the animal. Rogers Kola anasababisha bao la kuongoza kwa Azam Football Club. Amekwenda chini, lakini wenzake wanakwenda kupongezwa wakati scoreboard imebadilika. Bao la kuongoza kwa Azam Football Club. Aisha kitoa macho tu kama sokodoa, haelewi nini kimetokea. Kangwa Bruce alirusha, kibao kimegeuka. Baada ya kupelekewa pumzi ya moto, Azam wamepeleka pumzi ya moto. Wamegoma kwamba ice cream haziwezi kuyeyuka kwa pumzi ya moto kutoka Msimbazi. Rogers Kola anaweka bao la kuongoza akislide katika nyasi ya uwanja bora kabisa mithili ya Stamford Bridge. Wakati Daniel Amoah akinyosha mkono moja kwamba Azam Football Club hatuwezi kupelekewa pumzi ya moto, vinginevyo mjipange upya. Ice cream zinagoma kuyeyuka katika fridge ambao Simba walikuwa wanaimendea bao la kuongoza. Pablo Franco Martin anashangaa nini kimetokea hapa, elewi atazame wapi katika uwanja huu. Tayari Simba wamesha concede bao. Kola Rogers akifunga bao la 8 msimu huu, striker bora kabisa huyu. Samir Yasin, mwamuzi asema ni foul, uwanja unakataa foul. Captain Boka anambia tulia tulia, akienda kuzungumza na referee Harris Asi. Wakati huo mido ya soka Mzanzibari huyu Mudathir Yahya Abbas, ilikuwa ni challenge ya kuwania boli, mwamuzi amempa faida. Wakati huo Veron Selemani Abdallah Matola, kocha msaidizi wa Simba, naye akiwa amesimama akilalama. Dakika 40 zimeshakatika, Mzizima Dabi kwambia ameushika Bruce Kangwa anaondoka na mpira ule, ile ni kutoa nafasi kwa wenzake kujipanga na yeye pia kurejea katika jicho la tatu. Dakika 37 ya mchezo, Rogers Kola akiweka bao la kuongoza. Wazee wa pumzi ya moto wakipelekewa moto. Mambo yamegeuka, ngoma bado inapigwa katika dimba hili. Simba anaweka cross ndani, Mudathir Yahya, utulivu mkubwa kama maji ya mtungi. Mudathir bado anapambana, mido wa mpira kutoka Zanzibar, pasi ndefu sana kumtafuta Prince Mpumelele Dube. Nao ni Joash Onyango Acheng, ana sura ya mwanaume kama Putin. Sadio Kanute acheza na sasa na Sako, anayetafutwa ni Sadio Kanute, mtu katili sana dimba la kati. Kanute